Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati, saidie wakati.
Unakwenda una maradhi yako, mganga anakwambia sawa, utatibiwa, lete jogoo, si lete mbuzi, si lete nini, weka fedha. Unaambiwa labda fedha yake jumla matibabu yake labda 500,000. Mama ama baba unajipinda kwa sababu unahitaji afya njema, kwa kuwa ndio msingi wa maisha ya mwanadamu. Unatoa laki zako 5 ama 3, lengo utibiwe. Mganga huyu wa kishirikina anaanza tiba kwako, anakutibia, na kweli yawezekana nafuu ukapata, lakini wewe ukienda nyumbani, kawaida ya hawa wanga na wachawi kama walivyokuja kwa Sheikh Sharifu Firdausi, wanamfuata huyo mganga wa kishirikina, wanaambia acha ubwege wewe, wewe umepata hela hapa duniani wewe, hiki kilinge si umepanga wewe, si unalipa kodi wewe, hawa wagonjwa atawakuletea pesa wewe. Anaambia huyu mgonjwa kutoka hapo, huyu mama Avijawa huyu anakupa shilingi ngapi wewe? Wewe unaanza mie tena, mama Avijawa kanipa 500,000. Anamwambia wewe bwege, achana naye, nakupa milioni 1 mie. Haya, mganga njaa utaacha milioni 1? Unachukua. Akishachukua milioni 1, wewe mama Avijawa tena kesho paratu paratu kwa mganga wangu, kokoro kokoro, paparu paparu, kwa kwa, mpaka kwa mganga wako. Unafika pale, fundi, mie nimekuja. Anakuambia tu karibu. Ukishafika kwa bwana, wewe bwana, tiba zetu zimeishia jana. Unamuuliza vipi? Akwambia sitaki kufa mie. Anaanza kutisha kwanza, majini yako wewe makali sana, mimi nimeoteshwa usiku na kufa nikutibia wewe, kwa bora mimi nibaki hai, wewe nenda katafuta mganga mwingine bwana. Kumbe kavuta milioni 1 kwa wanga na wachawi. Wewe una thamani tena? Hii ndio kawaida ya waganga wa kishirikina. Lakini Sheikh Sharifu Firdausi, kwa sababu yeye si miongoni mwao, na kwa sababu yeye amewekwa duniani kwa kusudio maalumu kwa waja wa Allah, akasema hapana, hili haliwezekani. Mimi niko hapa kwa ajili ya hawa mnaosema nyie watu wenu, hawa ni watu wa Mungu, wao pamoja na nyie, nami nimekuja hapa kuwashughulikia wao na kupambana na nyie. Nendeni na fedha zenu, hawa sitoacha kuwaombea dua. Wanga na wachawi wanafungasha vilago vyao, wanakwenda zao. Sasa kwa sababu kwa Sheikh Sharifu wameshindwa, ndio wanakuzuieni nyie majumbani mwenu. Wanataka kutoka, roho inakuwa nzito. Wanataka kutoka, mara kinyumba ama kimetokea hiki kimetokea kile. Umefanikiwa kutoka, uko katikati ya safari ya kufika kwa Sheikh Sharifu Dua Center na nyumbani kwako, unapigiwa simu, wewe mama Avijawa, mwanao kameza jembe huku. Allah, wewe pia unaanza kuvurugwa, unachanganyikiwa, mtoto kameza jembe, unaacha kwenda kwa Sheikh Sharifu, unarudi nyumbani kumwahi mtoto kameza jembe. Ukifika nyumbani mtoto anacheza mpira, hata habari hana. Hii ndio kawaida ya wanga na wachawi, kuwahofisha, kuwalegeza, kuwatia mashaka ili mambo yenu yasifanikiwe. Na kwa kuyajua haya, na ndiyo maana Sheikh Sharifu Firdausi akawatangulizia na maji ya Fatahul Jasad haya. Kwa sababu gani? Maji haya yana maajabu makubwa. Mlioyatumia nyie mtakuwa mashahidi, mnajua maji haya yamefanya mambo mazito mazito mno. Na ndio maana Sheikh anayatanguliza ya maji, anawapigia kelele. Sisi tunajua, hatuwezi kuwahimiza mchukue kitu ambacho hakina faida kwenu. Maji haya yana faida kubwa sana, yana faida nzito, na mara nyingi huwa tunaelezea faida mbalimbali za haya maji, na labda pengine kuna wengine faida zingine hamzijui, lakini nenda katumia haya maji kwa jambo lako utaona. Nitawapa kisa kimoja cha haya maji ili ujue tu faida yake. Hatukupi kitu bure bure. Ndio maana Jumapili iliyopita nilishangaa sana kuona Sheikh Sharif Firdausi anayatoa ya maji kwa shilingi 1000. Nilishangaa, na nyote mlikuwa mashahidi nyie.
Mpaka wengine najua mlianza kunilani kimoyomoyo, mkasema sasa huyu nenda kana hapa tuujue hiyo 10,000. Najua mlinisema sana kimoyomoyo, kama Sheikh Pengo alivyosema, mtoto Sheikh yuko mnasema mnakula nyama mnamaliza, sisi wenyewe wala hatujui, lakini Mola wako anajua. Tubu kwa Mola wako. Kwa mimi naamini, kwa sababu nilichokisema kiliwakatisha tamaa. Wakasema haya maji sisi tunapata 1000 moja, huyu naye katoka wapi huyu? Kutakasie maji tuuziwe 10,000, kwani hapa ndo Dodoma? Kwani hapa ndo Arusha? Kwani hapa ndo uko Kenya, sijui wapi? Lakini sikuambia kwamba na nyie muuziwe 10,000, hapana. Sheikh Sharifu ana huruma. Sheikh Sharifu anaangalia hali za watu walionao, anajua hapa kuna watu wametoka sehemu mbalimbali na wote sio madhalili, hakuna tajiri hapa. Uongo kweli? Maisha yetu ya kuungaunga, na bado wachawi na wanga wanayepitia maisha hayo hayo. Sio wenyewe tunataabika na maisha yetu, tunasumbuka na maisha yetu, bado wanga na wachawi nao wanasema sie tunafaidi kwa maisha haya ya kuungaunga, wanapita humo humo. Kwa hiyo kwa huruma ya Sheikh Sharif Firdausi huwa anatazama watu wake ni wa aina gani, nyie kaona. Na ndio maana mlipofika akawaambia maji shilingi 1000 na sio shilingi 10,000 kama tulivyofanya Malawi, Kenya, Uganda na sehemu zinginezo, kulingana na hali zenu. Kwa hiyo yanafanyika haya kwa sababu tunajua ubora wa haya mambo. Tulikuwa Uganda katika mji mmoja unaitwa Kampala, ni miongoni mwa miji mikubwa kama unavyoona hapa Tanzania. Hii Dar es Salaam ikawa ndio kitovu cha nchi. Pale Uganda ni Kampala. Baada ya kufanyika dua mfano wa hii, watu wamekuja wamejaa. Sheikh katazama hali zao. Alhamdulillah, Mungu amemjalia Sheikh Sharif. Akikutazama anajua, akifika kwenye mji anajua kwamba mji huu una shida kadha wa kadha wa kadha, anajua. Siku muda mwingine mpaka tunaogopa. Tukifika kwenye mji kabla tujaanza kufanya jambo, wanatuita shura. Anatuambia huu mji tulioingia mzito kweli kweli. Huu mji una moja, una mbili, una tatu. Mmepaona sehemu fulani. Ukiangalia ni sehemu ambayo tumepita, ndio shehe, pale tulikopita, anasema pale tulikopita pale, si mmeona kuna hiki kuna hiki? Ndio shehe, tumeona. Basi pale kuna kadha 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 kadha. Inafika mahala pale sisi tunaona matumbo yetu. Bwana mwenzetu kaona, si hatuoni, tunatishika. Tunaanza kuhofu. Anakuambia mmeona ule uwanja tunaokuwa kufanya jambo, ule uwanja tumeona. Ndio. Maana kawaida yake ikifika lazima umulike mji mzima. Alhamdulillah, Mungu amemjalia hilo. Na inshallah Mungu amzidishie. Anatuambia ule uwanja ule. Nyinyi mmezoea kuona uwanja wa ndege Dar es Salaam na miji mingine. Sasa ule ndio uwanja wa ndege wa wanga na wachawi. Ndege zote zinakutana pale, zinarukia pale. Alafu sisi ndio tunakwenda kufanya jambo hapo. Tumsalie Mtume Muhammad. Mimi kwa mtu wa kwanza kumwambia shehe, kesho mimi siendi, kaanzeni nyie kwanza, mkianza mimi ndo nitakuja. Anayetaka kufa nani? Nani anayetaka kufa? Subutu. Nikamwambia shehe, nendeni nyie. Nyie mkishaanza mimi nitakuwa nasikilizia jambo limeenda vizuri. Tena nikamwambia ikiwezekana mtangulize Shehe Pengo, maana yeye kana chumvi nyingi. Ndio. Ndio. Kwani mzee kabakisha nini hapa? Nini kabakisha? Kabakisha nini? Mbona msemi? Kabakisha nini? Sio hamna. Kipo alichobakisha? Kabakisha kitu kimoja tu. Kufa. Ndio. Sasa hapa tena bakisha kingine aende wapi? Bora mimi alhamdulillah bado kijana, nimetoka kwenye utoto. Mungu amejalia nikafika kwenye ujana, na inshallah natakutafuta viwili. Kwanza uzee, alafu kifo. Ikitokea nimekufa, Mungu tu amepanga nisifike uzee, lakini na sababu ya kuitafuta uzee. Uongo kweli? Sasa Shehe Pengo kwenye utoto kashatoka. Kautafuta ujana, Mungu kampa. Kautaka uzee, Mungu kamletea. Haya, atake nini tena zaidi ya kifo? Kufa. Shehe Pengo utakufa. Ndio. Ndio, yaani ni lazima. Ila mimi hapana. Mungu mpaka nipe. Ndio, si bado sijafika uzee. Yaani vijana wote tuseme Mungu atupe uzee mwema.
Na nyinyi wazee semeni Mungu atufishe na shahada. Ndio, msiogope kufa, si mnataka pepo nyie? Sasa bila kufa peponi unaendaje? Kwa Mungu sio kwa mzungu, uende kwa pipa au kwa njia ya panya, kufa kwanza. Ndio, kama hujafa huwezi kufika. Kwa hivyo nikamwambia Sheikh Sharifu, kwanza mpeleke Sheikh Pengo, yeye ndo atangulie. Nikimkuta na kumkuta akharani, sie vijana wake tutabeba jeneza, lakini sie tukitangulia inakuwaje? Sheikh Sharifu akacheka akasema, wala msiwe na wasiwasi, mimi madamu nishaona kila kitu kitaenda sawa, andaeni matangazo, twende tukafanya jambo. Alhamdulillah, jambo likafanyika. Tena likafanyika jambo likawa kubwa kweli kweli, na watu wakajitokeza kweli kweli, na uzuri wa bahati wanga na wachawi nao wakashiriki. Sheikh muda wake wa kupanda jukwaani umefika, anasema kabisa watu wale pale 15 jitenga, wale wote wanga wale. Na kweli bwana, na akawa wanaoita wanga wote waje jukwaani wakicheketua, na wakaja. Tumsalie Mtume Muhammad. Alikataa kutuonesha tu akiwa uchi, akasema hii sikuonesheni, mtapofuka macho, hiyo atajione mwenyewe. Wanga hatari bwana. Tukaambia sasa, mbona? Akasema hakuna, au unaona hakuna aliyevaa hata mmoja, wote wako uchi hao. Tukasema Allahu Akbar. Tukaambia shehe, sasa inakuwaje kama wako uchi? Mtu akasema ndio wako uchi hao. Akatutisha, niwaoneshe kama wako uchi. Tukamwambia tuone, akasema Sheikh Pengo akasema vijana usiwaoneshe hao, tuone wenyewe tu. Sheikh Pengo akacheka tu peke yake, akasema haya bwana, tusitiri macho yetu sisi, tumsalie Mtume Muhammad. Kwa jambo likafanyika, maji haya yakatolewa, mafuta haya tunawatangazia hapa, wote wakatolewa. Mafuta tumeuza 20,000, maji shilingi 10,000. Nawaambia hii watu wamechukua, wamekwenda kutumia. Sasa lengo langu kutoa kisa hiki ni wape faida ya haya maji na mafuta, ili ujue faida yake. Wakati shehe alipoendelea, tulipomaliza kufanya kongamano letu, tunashuka kurejea mahala tulikofikia, akaja kijana mmoja wa kiume, ana miaka kati ya 18 ama 10, akawaomba walinzi, anahitaji kuonana na kuzungumza na shehe. Walinzi akajaribu kumzuia zuia kwa sababu shehe alikuwa amechoka na anahitaji kwenda kupumzika, lakini kama nilivyowaambia, shehe ana karama. Shehe Mungu amempa vitu ambavyo sie wengine hatuna. Macho ya shehe tofauti na macho yangu mie na wewe. Si macho yetu kama kifuu cha nazi tu, ni jicho mitatu lakini haioni chochote, tofauti na shehe. Kwa hiyo kumbe shehe alishamuona huyu kijana toka yuko nyumbani kwake, amemuona huyu kijana toka anaingia kwenye mkutano, alimuona huyu kijana toka akitia manuizo yake kwenye dua. Sasa muda huu ibla zikamvuta kijana akaonana na shehe. Shehe anawaambia walinzi, mwacheni. Anakwenda shehe anampa mkono yule kijana, anamwambia nieleze shida yako. Kijana anamueleza shida yake, anamwambia shehe, mimi nina miaka aitaja kati ya miaka 18 ama 17, sikumbuki vizuri, lakini kati ya sehemu hizo mbili ni 17 ama 18. Shehe akija inshallah anaweza kunikumbusha hapo kama ilikuwa 17 ama 18, maana mwenzangu yeye ana kumbukumbu zaidi. Akaambia shehe, katika miaka yangu hii 17 18, takribani miaka 10 iliyopita, ilikuwa kila siku nikilala usiku naota naingiliwa. Inna lillahi, inna lillahi. Huyu ni kijana wa kiume, sio wa kike. Anambia miaka 10 iliyopita, yaani kutoka hiyo miaka 10 iliyopita mpaka leo hii, mwisho jana nimelala usiku wa manane, mimi naota naingiliwa, na nikiamka asubuhi kuthibitisha kwamba labda ilikuwa ndoto tu, nakuta kweli nimeharibikiwa. Tumsalie Mtume Muhammad. Sheikh akaingiwa na huzuni mno, akamuuliza baba yako yuko hai? Akamwambia ndio. Akamuuliza mama yako yuko hai? Akamwambia ndio. Akamuuliza unaishi na nani nyumbani? Akasema naishi na baba na mama pamoja na ndugu zangu wengine. Akasema hiyo ni shida, Na hilo ni tatizo, lakini inshallah madam umefika hapa, shida hii na tatizo hili litakwenda kupata ufumbuzi. Tuseme la ilaha illallah. Kijana alikuwa amepoteza matumaini, amepoteza nuru, kijana kaharibikiwa, haeleweki. Sheikh Sharifu akaagiza moja ya vijana wake wampatie kijana chupa moja ya mafuta haya mnaopewa nyie na chupa moja ya maji haya ya Fatiha Sajad. Anakabidhiwa kijana huyu, anaambiwa leo utakapokwenda kulala. Wakati huo kila mtu awe ameandaa kikombe chake, eh? Vile vikombe vyetu tuviandae, ile jambo letu la kupata ile chai tiba linaanza kwenda kufanyika. Kwa kila mmoja aliyekuja na kikombe basi aandae kikombe chake, na yule ambaye hajafanikiwa kufika na kikombe lakini jirani yake anamuoga na kikombe kikubwa kikubwa, basi mgawaji akipita mwambie shehe, jaza humo, tuko wawili. Si naeleweka vizuri eh? Mwambie tu bwana, jaza, tuko wawili, sio peke yake. Shehe akaweka robo akijua yuko peke yake, kumbe wewe kikombe una ukakosa chai tiba. Andaa kikombe chako ili mambo yawe bam bam. Tuseme la ilaha illallah. Basi shehe akamkabidhi kijana chupa moja ya maji na chupa moja ya mafuta, akamwambia leo kabla ya kulala, unapohitaji kwenda kulala, kwanza nenda kaoge. Maji yako kwenda kuoga changanya na haya maji, nenda kaoge. Mafuta haya pakaa mwili mzima, kisha ingia kitandani, nenda kalale. Tuseme la ilaha illallah. Kijana akaondoka na furaha, kisha shehe akamfanyia dua. Tunaondoka, shehe anasikitika. Tunamuuliza shehe, vipi? Anasema hapana, siwaambii chochote, majibu mtayapata kesho. Tuambie shehe, hatuelewi, tufahamishe. Tukamwambia shehe anasema hapana, siwaambii chochote, ila majibu mtayaona wenyewe kesho. Basi yule kijana akaenda zake, shehe akampatia na namba, akamwambia pakijitokeza shida yoyote wakati wowote, ni kawaida ya Sheikh Sharifu Firdausi. Sheikh Sharifu Firdausi sio Mwinyi, kama mlikuwa hamjui, wala hajivuni wala hajioni. Ni Sheikh Sharifu wa kipekee kabisa, Sheikh Sharifu ambaye ukumbi wenu nyie mnakuja kukaa, yeye ndo anawafagilia nyie kabla hamjafika. Sharifu gani anayafanya hayo? Sheikh Sharifu yeye ndo anapiga deki hivi vyote tunavyotumia. Sharifu gani anayafanya hayo? Lakini Sheikh Sharifu Firdausi anayafanya haya kwa sababu tu anatafuta fadhila kwa Mola wake. Sheikh akampa namba ya simu, akamwambia nenda wakati wowote, kitu chochote piga. Sisi tunajiuliza, shehe, mbona ukijana inaonekana amekugusa sana kulikoni? Akasema nyinyi acheni, wacha nikaendelee na mambo yangu. Kweli tukarudi kufika nyumbani, yule kijana akafanya kama alivyoelekezwa. Tuseme la ilaha illallah. Akaenda akaoga yale maji haya ambayo wengine wanasuasua kuyachukua. Akaenda akapaka haya mafuta haya ambayo wengine bado wanajiuliza, hivi mafuta kweli yanafanya kazi kweli ama hakuna lolote? Sikiliza watu ambao wamenufaika na mafuta na maji haya. Kijana akapaka mafuta yake, akapanda kitandani akalala. Usiku wa manane, muda ule ule, yaani ule mchezo hauzilishi dakika wala haupotezi muda. Muda ule ule alikuwa akiota akiingiliwa, na siku hii ulikuwa muda ule ule. Yule bwana amekuja akavua nguo zake, akamvua nguo yule kijana. Baada ya kumvua nguo, anataka afanye shughuli zake, huyu kijana akurupuka akamkamata mkono. Siku hiyo alikuwa na nguvu za ajabu, nguvu ambazo siku zote hakuzipata, nguvu ambazo siku zote hakuwa nazo. Lakini baada ya kuoga maji haya mnaopewa nyie leo, baada ya kupaka mafuta haya mnayopewa nyie leo, kijana huyu alipata nguvu za ajabu za kuweza kumkamata yule mtu mkono. Baada ya kumkamata, kwa kuwa ndani kulikuwa kiza, akawa haoni ni nani, lakini Kijana akaamua kupiga kelele akiita baba, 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 baba njoo unisaidie, mama, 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 mama njoo unisaidie, nimevamiwa humu ndani na mtu nisiyemuelewa. Kijana kwa sababu swichi ya taa na kitanda chake haikuwa mbali, akapapasa mkono akawasha taa, akaona pande la baba kutoka miguuni mpaka kifuani, lakini sura hakuweza kujua kuwa ni nani. Yaani sura imeweka kiza, lakini mwili kutoka shingoni kuja chini anaonekana ni mwanamume aliyekamilika na amekuja kwa kazi maalumu na amejiandaa na kila kitu kiko sawa kuonesha anataka kufanya nini. Tuseme la ilaha illallah. Kijana alizidi kung'ang'ania mkono, akapiga kelele, mama yake akawa mtu wa mwanzo. Anainuka mama anakuja, anamwambia mwanangu, fungua basi mlango ili niweze kusaidia. Kijana anamwambia nikisema nitoke hapa nije kufungua mlango, huyu mtu ataniponyoka. Mama, vunja mlango, ingia ndani. Mwambie baba avunje mlango, ingieni ndani muweze kunisaidia dhidi ya huyu mtu. Tuseme la ilaha illallah. Mama anamtafuta baba yake, baba njoo msaidie mwanao, baba njoo msaidie mwanao. Mama anarudi ndani, anamkuta baba yuko fofofo, hajitambui, hajielewi, anasukuma yani kama gogo vile, haitiki, hatikisiki, yani yupo yupo. Mama akaona hapana, akatafuta kitu kizito, akaja akapiga mlango, mlango ukafunguka. Mama anaingia ndani, anakuta kweli mwanawe ameking'ang'ania kitu, lakini mama haoni chochote. Tumswalieni Mtume Muhammad. Mama anaanza kumgombeza mwanawe, anamwambia mwanangu umekuwa chizi, mwanangu umechanganyikiwa, unaniponza mimi navunja mlango hali ya kuwa huna chochote kilichokusibu. Mtoto akamwambia mama, huyu mtu nimemkamata naye huyu hapa. Mama anasema mwanangu uchanganyikiwa, mwanangu ushakuwa chizi wewe, kitu gani? Na kweli mama akimuona anamuona mwanae katika mkono hewani tu, hana alichokamata. Lakini mtoto mwenyewe kwa kuwa akatumia maji na mafuta amekamata kitu na anamuona kwamba huyu ni mwanadamu, lakini sura haionekani. Anamwambia mama, mama, huyu mtu mimi ninamkamata. Mama anasema mwanangu umechanganyikiwa, hakuna kitu chochote hapa, uko peke yako kitandani. Mtoto akapata wazo, akamwambia mama, chukua yale mafuta pale, yale mafuta yangu mie nimeyapata kwa Dr. Sheikh Sharif Firdausi, hebu paka usoni, yawezekana ukaona kama ninavyoona mie. Mama anauza mafuta yako wapi? Kijana anamuonesha yale pale, anakwenda kuchukua yale mafuta, anapaka usoni. Mama kiza cha chumba kinamuondoka, anaona kweli mwanawe kamkamata mtu, lakini usoni sura haionekani. Tumsalie Mtume Muhammad, tumsalie Mtume Muhammad. Mama naye akachanganyikiwa, akaanza kupiga kelele akiomba msaada kwa majirani, lakini hakuna jirani anayesikia. Maana hii kwa familia ya kitajiri, lakini mnajua majumba ya kitajiri, nyumba iko hapa, ukuta unafika kule mbele ya barabara kabisa, majirani wako huko, kwa hakuna mtu akuwasikia zaidi ya wao wenyewe ndani. Mtoto akapata wazo, akamwambia mama, tazama hiyo chupa ya mafuta ina namba za simu, na hapo kwenye maji kuna namba za simu, hebu chukua hiyo namba, ipige namba. Akiitika Sheikh Sharif Firdausi, muombe msaada aje. Aliniambia wakati wowote, saa yoyote, nikiwa tatizo nimwambie. Tuseme la ilaha illallah. Mama anachukua ile namba, anapiga, Sheikh Sharifu anapokea majira saa 8 saa 9 hiyo usiku. Alhamdulillah, Sheikh Sharifu alikuwa kwenye dua zake, sie ndio tayari tuko vyumbani mwetu tunakoroma, hatuna habari. Kumbe mwenzetu kwa andaa miradi za kumtaka msaada Mola, za kumwomba msamaha Mola, sie tunakoroma tu uko unioni no. Unioni no. Mwenzetu anaongea na Mungu wake bwana. Sheikh anapokea simu, baada ya kupokea simu anamwambia mimi ni mama wa kijana fulani, alionana na wewe jana ukampa mafuta, leo kijana wangu na mimi mwenyewe tumeshuhudia kitu ambacho hatujawahi kuona. Tunamuona mtu mwanamume mkubwa kaenda hewani, lakini sura haionekani. Mwanangu amemkamata, tumeomba msaada wako shekhe. Sheikh akamwambia hamna shida, nipeni maelekezo mahala mlipo, nakuja. Wewe mtakuwa jinsi mtangulia wewe, mimi najua nakwenda huko. Sheikh sasa hivi tutendeje?
Kufika pale mama anaonyesha chumba, anasema ingieni huko. Tuambia shehe tangulia. Shehe yupo anasema hapana, acha mimi niende. Shehe katangulia, huyu bwana anasema anaona shehe kashaingia, ndio anachungulia chungulia. Alipoingia kwa mara ya kwanza mjana jambo la akasema huko ndani ya kuingiliki huko. Tumuuliza shehe Pengo vipi? Anasema huko hakuingiliki. Tunamuuliza kuliko mbona shehe yuko peke yake? Anasema hapana, huko balaa. Tunamuuliza huko kuna jitu hatari. Tukasema mama anasema ingieni, mumsaidie mwanangu, ingieni. Tunaingia ndani. Shehe akafanya dua zake, akamwambia mama, mumeo yuko wapi? Mama anamwambia mume wangu yuko ndani kalala. Anamwambia nenda kamwite mumeo aje. Tuseme la ilaha illallah. Anaingia ndani, anamwamsha mumewe. Mume kila akimtikisa hana habari, hatikisiki, hana ajualo. Mama sukuma sukuma na wewe. Sukuma, anamwambia shehe, shehe, mume wangu haamki, sijui imekafa, sijui imekuwaje, sielewi, shehe nisaidie, mwanangu anusurike. Mama anamuuliza tena, mumeo una hakika yuko ndani? Anamwambia ndiyo, mume wangu ndani kalala, na nimetoka kumwamsha sasa hivi kalala. Anamwambia chukua hayo mafuta tena. Kwanza akamwambia chukua tena maji, paka, jimwagie kichwani. Mama akajipaka maji kichwani. Akamwambia mwagie mwanao kichwani. Akamwagia mama kichwani. Akamwambia pakaa mafuta tena mikono na sura yako. Akapakaa. Akamwambia chukua maji, mwagia hapo kwenye sura ambako sura haionekani, kuna kiza, mwagia maji ukiwa umechanganya na hayo mafuta. Mama akamwagia maji mara ya kwanza, kiza kikaanza kuondoka. Akamwambia mwagia tena, akamwagia mara ya pili, kiza kikaondoka. Akamwambia mwagia tena, akamwagia mara ya tatu, kiza kimeondoka, sura ikaja. Tumsalie Mtume Muhammad. Tumsalie Mtume Muhammad. Tumsalie Mtume Muhammad. Kijana anatazama ile sura, mama anatazama ile sura. Hamadi ni mume wake, baba wa mtoto. Wa inna ilaihi rajiun. Baba mzazi wa mtoto amekuwa akimuingilia mwanawe kinyume na maumbile miaka 10. Mama akachanganyikiwa, akadondoka katia, mtoto analia haelewi. Yule bwana pale ndo katetea na afanyalo, kwa kuwa tayari kashamwagiwa mafuta, kashamwagiwa maji, amebaki kama zombi, hana ajualo tena. Shehe anamfanyia dua yule mama, mama anazinduka, anamwambia kabla kwanza chochote, nenda kamwangalie tena mmeo ndani yupo. Anakwenda kitandani kwa kitanda cheupe, anarudi ndani, anasema hayupo. Anamwambia huyo mumeo kweli? Anasema ndio mumeo, ndio huyo huyo, ndio mumeo huyu, ndio huyo huyo. Familia inaanza kulia, yule bwana anaomba msamaha, anaulizwa kulikoni? Anasema mimi hapa Uganda mpaka Kampala hapa, mimi ni tajiri mkubwa kuliko matajiri wote, lakini utajiri wangu nilikwenda kuupata kwa mganga, na moja ya sharti niliyopewa na huyo mganga ili tajiri uendelee na mali zangu ziporomoke, nimuingilie kijana wangu mpaka mwisho wa kufa kwangu. Tumsalie Mtume Muhammad. Hii ndiyo sababu ya mimi kumwingilia, sijapenda, sijataka, lakini kwa tamaa ya mali, kwa tamaa ya utajiri, kwa kutaka mie nionekane tajiri mkubwa hapa Uganda, nikakubaliana na hayo, na ni kweli nilikuwa nikimuingilia siku zote hizo. Nimeshangaa leo nakuja hapa na nasa. Sheikh Sharif Firdausi anamwambia aliyekunasisha ni mie. Niliona huu mchezo ukimfanya kabla sijaja Uganda. Tumsalie Mtume Muhammad. Na Mungu amenileta hapa kwa ajili ya kumnusuru huyu kijana na wengine. Tumsalie Mtume Muhammad. Tazama faida ya uwepo wa Sheikh Sharifu Firdausi. Tazama umuhimu wa Sheikh Sharifu Firdausi. Tazama ubora na ukubwa wa haya maji na mafuta. Haya si mafuta ya bure bure. Sheikh anakesha usiku kuyaombea dua. Haya si maji ya bure bure. Sheikh anakesha anayaombea dua haya, na makarama ambayo Mungu amemjalia yanakwenda kufanya kazi. Kijana anusurika.
Shehe anamwombea dua, kijana anarudi kwenye hali yake. Haya ndiyo makubwa yanayofanyika duniani kwa mafuta haya na maji haya. Mimi nakuona mtu wa ajabu, Muislamu ambaye dua inafanyika hapa sasa hivi, wewe umelala nyumbani kwako, wewe umekaa nyumbani kwako, ama umefanikiwa kuja hapa lakini unashindwa kuchukua maji na mafuta. Utakuwa mtu wa ajabu. Nchi za watu zinamlilia Sheikh Firdaus abaki huko. Tunaondoka Uganda, watu wanalia, wanasema hawataki aondoke. Mbaya zaidi, walikuja watoto siku ya mwisho, Sheikh anamaliza, watoto wadogo kama watano wamemzuia Sheikh miguu, asema Sheikh hapa uondoki. Watoto wa shule hao na walikuwa wakianguka sana shuleni, wanalia, wanasema Sheikh uondoki, kwa muda ule tusaidia, ukiondoka tutaendelea kupata shida. Sheikh anawafariji, anawaambia nitarejea tena. Hawa ni watu walioona faida ya shehe, hawa ni watu walioona makubwa ya shehe. Lakini mimi na wewe, kwa sababu tunafahamiana, kwa sababu tunamjua Sheikh Sharifu yuko pale, tunamuona kijana mdogo, tunamuona hivi na vile, tunadharau. Lakini kazi anayoifanya, ukubwa wa kazi anayofanya ni Allah tabaraka wa taala ndiye aliyemwezesha kuyafanya haya. Kwa ndugu zangu, maji haya ni muhimu. Yaani kama una uwezo, chukua maji, weka ndani hata chupa 5, 6, 7. Una ndugu zako shamba huko Makoe, peleka. Una uwezo, chukua mafuta haya 4, 5, 10, 20, weka ndani. Yaani msaada mkubwa sana. Kwa mtu mmoja juzi alipiga simu, anasema na yeye kawa Sheikh Sharifu Firdausi mtaani kwao. Tumsalie Mtume Muhammad. Anasema kabisa Sheikh Sharifu na mimi ni mwanamama huyo, anasema na mimi nishakuwa Sheikh Sharifu Firdausi mtaani kwangu. Sheikh anamuuliza haya kwa nini? Anasema watu wote wenye shida hapa, zile ambazo mie nakuja kupona kwako kila nikija kwenye mikutano na kila nikija Jumatano na Alhamisi na Jumapili kituoni, na mimi nawatibu nikiwa nyumbani. Tumsalie Mtume Muhammad. Yaani akisikia jirani yake, si kila ifanya njoo njoo njoo, chukua mafuta haya paka. Kweli akipaka dakika 5 10 mzima, anamuuliza ndio mwenyewe, ananiambia sio mie, huyo ni Sheikh Sharifu Firdausi. Tumsalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo na nyinyi mwende mkae mabalozi mitaani kwenu, watu wengi wanataabika. Wengi. Wewe mpaka fursa unataabika, lakini hapa unapajua unakuja. Ukija hapa neema inapatikana. Kuna wengine wanataabika lakini hapa hawapajui, na hata kama wakipajua uwezo wa kufika hawana. Wachawi wanawazuia, wanga wanawazuia, wanajua wakija hapa wakirudi wanakuwa wapya. Mchawi hafanyi tena ya kwake, na hiyo ndio kawaida ya wanga na wachawi, wako hivyo. Kwa hiyo nyinyi mnaokuja, jitahidini, hakikisheni mnapata maji, mnapata mafuta. Ukubwa na ubora wa mafuta ndo haya tunaeleza, na yako mengi mengi mengi, na nyinyi wenyewe mnatumia maji na mafuta, ni mashahidi. Kwa jitahidini sana. Lakini pia Jumapili toyo dawa, mliambiwa mkanywe kwenye uji. Alhamdulillah, kuna watu wamepiga simu kwa shehe. Jana shehe ananiambia, na leo pia shehe ananiambia kwamba watu wengi wamepiga simu baada ya kwenda kutumia, na amesema kuna wawili watakuja, sio wameshafika, kwamba kuna mtu baada ya kula ile dawa ametapika madude ya ajabu mno, madude ya ajabu mno, yaani havielezeki. Sheikh akamwambia piga simu nitumie, akasema simu yangu ni ndogo. Akamwambia tafuta na simu kwa mtu ili uweze kunitumia. Akasema atafanya hivyo, kwa leo akija atatuonesha. Kwa hiyo dawa ile nayo ni bora bora mno, inakwenda kuondosha uchawi wote wa tumboni. Na mliotumia, mliofanikiwa kupata, kama mlitumia mpo hapa, kuna vitu mlivitoa mpo, ndio faida ya hiyo dawa. Chukueni. Kuna watu tunalishwa mengi na wanga walikuwa wajanja, walikuletea kukulisha machafu, alafu na kula ugali na dagaa hata siku moja. Utaota unakula biriani, utaota unakula pilau, utaota unakula nyama iliyorostiwa ama iliyochomwa. Uongo kweli?
Ukiamka una kipande cha godoro lako mkononi. Hao ndio wanga, tunalishwa mno. Sasa ama mawanga wanatulisha wachawi, haya mavyakula yao, matakataka yao. Hii dawa Sheikh Sharifu akaona, akajua kwamba watu wanateseka, akaamua kuandaa dawa hiyo ili ukenda kuitumia ukaondoshe vitu vya kichawi ulivyolishwa ndani ya tumbo lako. Tuseme la ilaha illallah. Tuseme la ilaha illallah. Kwa hiyo kama hujapata hiyo dawa ama ulikuwa unangoja wenzako wajaribu akupe matokeo, muulize jirani yako aliyetumia, atakwambia. Waliokosa chai dawa mkono juu. Waliokosa chai dawa, waliokosa. Fahadi, umeona? Waliokosa umeona? Basi mmepitaje? Kula wamepata, kati wamekosa. Sasa hawa hapo ndio hawajapata. Nyosheni mikono waone vizuri, labda macho yake yana matege. Nyosha, mmeona hawajapata. Kwa kama ipo inshallah uwafanzie maarifa. Si bado ipo? Haya, wafanzie maarifa waliokosa waweze kupata. Kwa hiyo kama hujapata hiyo dawa ya kwenda kula, jitahidi upate. Na sijui kama leo ipo. Sheikh Yunus ipo? Alhamdulillah. Ile dawa ipo ya kunywa kwenye uji. Ipo inshallah. Wale ambao walikuwa hawajachukua ama kuna mtu alichukua akaona faida yake, nenda kachukue tena pale. Itakwenda kusaidia kwako wewe na familia yako. Uliambiwa tumia wewe, tumia na mtoto wako. Kuna mama mmoja alitumia hiyo dawa akaenda kuharisha hirizi tatu. Sheikh kapigwa simu kaoneshwa hirizi tatu. Simu mpaka tunaogopa. Sheikh anatuonyesha kwenye simu pale. Huyu mama anatokea Kigamboni. Hirizi tatu nyeusi. Jini wewe una watoto wa kijini unao? Ndio. Wako watu mbezana majini humo. Kwa dalili ya kuona hilo, ukijiona unamchukia mumeo, lakini kwenye ndoto unafurahia tendo la ndoa na huyo kwenye ndoto, wewe tayari mke wa jini wewe, mama jini. Ndio. Na hata wanaume hivyo, ukijiona unamchukia mkeo, lakini kwenye ndoto kuna mwanamke anakuja, mnafurahia tendo, wewe ushakuwa mume wa jini. Maana majini wako wanawake, wako wanaume, kama sie tulivyo. Unavyo jamii ya kibinadamu na majini wako hivyo hivyo. Binadamu kuna watu micharuko na kwenye majini pia wapo. Na hata kipandisha mnaonaga hapa kuna vijini mcharuko vile wapo, kuna vijini vichwa swadu vipo. Kwa jamii ya kijini na yenyewe ipo kama ya kibinadamu, kuna wacha Mungu na kuna mafirauni huko kwenye majini. Kwa hiyo usiseme kwamba wewe upandishi ukajiona mzima huna maradhi. Hapana, maradhi ya kijini wewe hunayo. Cha msingi pata maji, pata mafuta, njoo kwenye dua, Mungu atafanya wepesi kwetu. Tuseme la ilaha illallah. Lakini pia ukijiona dua zinasomwa, wewe unapiga miayo, upandishi, wewe mgonjwa, wala sio usingizi huo. Inasoma Qurani, wewe unasinzia, sio usingizi, na maradhi ya kijini wewe. Ama unajiona mtu mwenye hasira hasira, yani muda wote mtu akuchukia chukia tu, una majini wewe. Tena nyumbani kwenu cha kujua wanakuja kabisa. Ukiongeleshwa asubuhi haujajibu kitu, wapembea ndio mwenye wewe, he, huyo ndo mama kisilani hapa mtaani, mwache. Ana kisilani kibaya huyo. Sio wewe, una jini wewe. Hayo maradhi njoo utibiwe ili Mungu aweze kukufanyia wepesi. Kwa jikague. Sio lazima mpaka upandishe ndio ujue una majini, hapana. Hizi dalili chache nilizozitaja, jitathmini, unazo ama huna. Kama unazo, jitahidi sana kuweza kupata dua. Kwa ndugu zangu, Sheikh Sharifu Firdausi Mungu amemleta kwa kusudio maalum. Tujitahidi sana tuweze kuhudhuria vikao hivi kwa sababu ni vikao vya kheri. Na amesema Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi kwamba kwenye vikao hivi mwanzo wake huwa ni kheri kuandikiwa thawabu.
Yaani nyote mliokuja hapa toka muda ulioingia unaandikiwa thawabu. Tuseme la ilaha illallah. Yaani hufanani na wale waliokwenda kwenye vigodoro leo, hufanani nao. Wale wenye kuchuma dhambi, wale kuchuma thawabu. Na mwisho wa vikao hiki ni kubadilishiwa yale madhambi yako kuwa mema. Tuseme la ilaha illallah. Nani hana dhambi hapa? Nani? Anyoshe mkono juu. Ambaye hana anashika meza anaruka chura. Haujampandisha dhambi bado hapo? Nani kasababisha? Nani kasababisha? Nyie ndio mnawapa dhambi hao, lakini hao hawana dhambi. Kwa hiyo mjiepushe. Wangapi wanasema kuanzia leo wataacha kuwafunga vigogo watoto wao wakacheza singeli? Mkono juu. Kumbe mlikuwa wengi eh? Basi ndio mkaache kweli inshallah. Mkaache. Kwa hivyo sote tuna madhambi, na madhambi yako ya kupishana na kuzidiana. Kuna watu wana madhambi makubwa kuliko umri waliokuwa nao. Tupo. Yaani mtu umri mdogo lakini madhambi makubwa. Mungu atunusuru. Kwa hiyo uwepo wetu hapa, Mungu anajalia, anatutengenezea majambo haya, anatuondoshea. Na ndio maana kwa kujua hili kwamba vikao hivi mwanzo wake huandikiwa thawabu na mwisho wake unabadilishiwa mabaya yako kuwa mema, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Saidina Umar, yeye alikuwa anawacheka wenzake kila akiwepo kwenye vikao kama hivi, anawacheka tu. Siku moja wenzio wakamtolea uvivu, wakamuuliza, bwana mbona kila tukao kwenye vikao vya kheri wewe unatucheka tu, kwa nini? Akajibu akasema, mimi kabla sijaingia kwenye Uislamu nimefanya mabaya makubwa mno, nimefanya madhambi mengi mno, lakini leo Mtume anasema kwamba vikao hivi vinabadilisha yale mabaya kuwa mema. Sasa mie nacheka na furahi, mabaya mengi niliyoyafanya leo yanakuwa mema, lazima nifurahi. Mie hamna mema kama yangu, hamjafanya mabaya kama nilivyofanya mie. Huyo Sayyidina Umar, na alivyoingia kwenye Uislamu Mtume alifurahi sana, kwa sababu huyu ndo alikuwa kidume pale Maka kuwazuia watu wasiingie kwenye Uislamu, na alikuwa mtemi kwa mwanamke. Utapiga kelele kutetea haki yako, utagombana, kama una nguvu utamtia makofi mwanamke, utamchania nguo, utafanyaje? Mtagombana, uko nyumbani umemsamehe, ndoa inaendelea, maisha yanasonga mbele. Uongo kweli? Uongo kweli? Sasa hey, geuza shilingi upande wa pili. Mzee Nyemvule akufumania mama vijawa tena, asikukute kitandani kama vomkuta yeye, awakute tu mmesimama kichochoroni. Angalia lo balaa lake, tazama lo balaa lake. Utakula mateke kwa chochoroni mpaka nyumbani, na ukifika nyumbani talaka 100, maana zile tatu ataona ndogo. Uongo kweli? Sasa hii ni huruma mliojaliwa nyie, si hatujapewa. Si tumepewa ujasiri tu na ukatili na ugumu, lakini nyie huruma hii ndio inawasaidia kuifanya dunia ikawa imepoa. Ndio maana Mtume akasema, hakika ya mwanamama akiamua kuwa mcha Mungu, basi dunia yote hakuna mfanya madhambi. Hii Mungu amewajalia bwana. Nitawapa kisa kimoja. Kulikuwa bwana mmoja, yeye alikuwa akiishi na mama yake, na mama yake alikuwa mtu mzima, mzee sana, ni mtu ambaye anahitaji kuhudumiwa, kujihudumia mwenyewe hawezi. Mnajua watu wazima nyie. Huyu bwana yeye ni kijana wa kiume, anaishi na mama yake, anamhudumia shughuli zote. Mama akaona tabu, kwa huruma ya mama akamkalisha chini kijana wake, akamwambia, mwanangu, tuseme la ilaha illallah, mwanangu, mimi nishazeeka, nishakuwa mtu mzima mie, mwanangu mie sina uwezo wa kujisaidia mwenyewe, na wewe mwanangu ni mtoto wa kiume, kuna shida zingine zangu mie hutoweza kunisaidia. Na kuomba mwanangu, tafuta mwanamke uoe, ili huyo mwanamke ukioa yeye ndo awe msaada kwangu mie. Huyu kijana akamwambia, mama, mimi siwezi kuoa.
Tumsalie Mtume Muhammad. Kijana anambia mama, mimi siwezi kuoa. Mama anambia mwanangu oa. Kijana siku ya kwanza akakataa, akamwambia mama, mimi siwezi kuoa. Mama akamwacha. Zikapita masiku, mama akamwita tena mwanae, akamwambia mwanangu, nakuomba uoe. Kuna mambo huwezi kunisaidia wewe, atanisaidia mkeo. Kijana akajibu tena, mama siwezi kuoa. Mama akamwacha. Masiku yanakwenda, miezi inakatika. Mama akamwita tena, mwanangu nakuomba uoe. Kijana akatoa tamko, akamwambia mama, mimi siwezi kuoa kwa sababu. Anamwambia yeye kwa sababu gani? Anasema mimi leo niko na wewe mama yangu, tunaishi kwa raha na kuita na kupatia kila unachohitaji, lakini kesho na kesho kutwa naweza kwenda kuoa nikapata mwanamke asiyekuwa mwema akashindwa kukujali na kukuhudumia wewe. Mama, mie nitahuzunika kuona mama yangu unashindwa kuhudumiwa na mke wangu. Tumsalie Mtume Muhammad. Hapa tunapata funzo kwamba kina mama mna huruma na Mungu amewajalia huruma, lakini mkiamua kuugusa ukatili mna shida mbaya. Kwa kijana aliliona hilo, akaambia mama, naweza nikaoa, lakini huyu mke wangu akawa sio mcha Mungu, akawa hana huruma huyu, akashindwa mama yangu kusaidia. Mama akamwambia mwanangu, nimekwambia oa, na usipooa sina radhi na wewe. Tumswalie Mtume Muhammad. Kijana akaona du, kukosea na radhi tena, wakati mie bado nayasema haya kwa msaada wa mama huyu huyu. Akasema basi mama, tusikoseane radhi, mimi nitaoa. Kweli kijana akaenda akaoa. Tazama ukatili wa mama na huruma ya mama hapo, double impact hiyo. Kijana akaoa. Baada ya kuoa, mke akaja nyumbani. Baada ya kuja mke nyumbani, maisha yakaendelea. Kijana sasa ilikuwa haendi kazini mpaka hakikisha amemhudumia mama yake, amemwekea mama yake kila kitu sawa, naye ndo anafunga safari kwenda kazini. Lakini baada ya kuoa, kijana alikuwa anaamka anakwenda kazini, shughuli za nyumbani anamwachia mkewe. Mke, tuseme la ilaha illa Allah. Kijana anarudi kazini, muda wa kurudi anafika nyumbani, mke wake anampokea, anamwambia haya, hicho kinyago chako kimeshajiharibikia, nenda kamsafishe, mimi sina muda huo. Tumsalie Mtume Muhammad. Mke huyo anayefanywa haya ni mama wa mume, na mama ndo akamwambia mwanawe nenda kaoe, na mtoto aliogopa kuoa, aliyakataa haya. Mke anamwambia mumewe, kinyago chako kimeshajiharibikia, sio mama yako, kinyago chako. Na wallahi katika dunia sasa pia kina mama hao wapo, wapo, sio nyie tu mliokuja hapa, lakini uko mitaani wapo. Hapa hawapo sheikh, maana mmefika hapa alhamdulillah, Mungu awanusuru wao, lakini mitaani huko wapo. Anamwambia nenda kamtazame kinyago wako. Kijana akashikwa na fadhaha, kijana akachanganyikiwa, anakwenda ndani, anamkuta kweli mama yake kaharibikiwa. Anamchukua mama yake, anakwenda kumsafisha, anamuogesha, anambadilisha nguo, anarudi ndani, anamuuliza mkewe, kulikoni mke wangu? Anasema sikuja hapa kusafisha watu, mimi sio mfanyakazi wako, ni mkeo, heshimu uwepo wangu. Na ndio nishakwambia kuanzia leo kazi hiyo utafanya mwenyewe, sio mie. Na unajua tena mtu wake akikushikia kiuno, alafu ndio jalia sasa awe mtoto wale makabila ya pwani pwani huko, mnajijua nyie, anasemwa mtu mpaka anakufa kwa maneno tu. Ukishashikiwa kiuno wewe unajua umeumia. Ndio kuna bwana mmoja alikuja mmoja akasema, bwana, ukishajua mke wako anaongea ongea ongea sana, kila jambo analalamika, basi ukirudi kazini akikwambia mume wangu funga mlango tuzungumze, wewe fungua mlango kimbia. Maana hayo mazungumzo sio ya kheri hayo, kimbia. Basi yule bwana afanyeje? Ikawa siku ya pili haendi kazini, anadili na mama yake. Siku ya tatu haendi kazini, anadili na mama yake. Anamfuata mama yake, anamwambia mama, nilikwambia mimi sitaki kuoa, niliyakataa haya. Tazama leo mama yangu anavyodhalilika, tazama leo mama yangu anavyonyanyasika. Yote ni kwa sababu wewe umenitaka nikaoe, ningebaki mwenyewe haya yasingekuwa.
Mama hana la kusema, asema mwanangu, mimi ndio nimekuambia uoe na wala haina shida mwanangu, umekidhi haja zangu, umetimiza radhi zangu, sina shida na wewe. Tazama mama alivyokuwa na huruma huyu. Huyu mke akaona haitoshi, akamwita mume ndani, akamwambia bwana, nakwambia kuanzia leo mimi sio nioa hapa, hichi kinyago chako humu ndani sikitaki. Inna lillahi, siwezi kukaa na mama yako nyumba moja, mfukuze mama yako aondoke hapa. Mimi nashindwa kukaa kwa raha bwana, nashindwa kukaa kwa amani bwana, kwa sababu ya mama yako, muondoshe. Jamaa akajifikiria, akaona afanyeje. Mke anampenda, kaoa kwa ridhaa ya mama yake, amekataa kukosa radhi kwa mama, hana namna. Kijana hana namna, mke kakomaa, anamwambia sitaki kumuona mama yako. Anakwenda kumtupa mama yake mzazi kwenye msitu wenye wanyama wakali kwa sababu ya kushinikizwa na mkewe. Kijana anambwaga mama yake chini. Mama anaona kwamba huyu ni mwanangu, kumbe kaja kunitupa niliwe na wadudu. Mwanangu amenichoka, amekuja kunitelekeza huku ili nife. Mama kutembea hawezi, uwezo wa kurudi nyumbani hana, na ule msitu uko mbali. Kijana akajiridhisha kwamba hapa mama achomoki, lazima ataliwa na wanyama wakali, atakufa, mimi nitakwenda kuishi kwa raha na mke wangu. Anarudi nyumbani kijana, lakini akiwa nyumbani, akiwa njiani, katikati ya msitu aliyotoka na katikati ya nyumbani anakokwenda, fikra za utoto wema zikamjia. Akajiuliza, hivi mimi nina akili sawa sawa? Hivi mimi nimetimilika? Leo nakwenda kumtupa mama yangu aliyeniweka tumboni miezi 9, niliyonyonya chakula kutoka kifuani mwake, leo nakwenda kumtupa aliwe na wadudu kwa sababu ya mke wangu? Hapana, narudi kwenda kumuokoa mama yangu. Kijana anageuza, anarudi kumfuata mama yake alikomtupa. Lakini akili zake zilikuwa zinamtuma kwamba mama yake hajajua kwamba huyu aliyekuja kumtupa ni mwanae. Kwa hivyo alichokifanya akasema, ngoja nibadilishe nguo, yawezekana labda alinigundua, hiyo nikienda sasa asijue mie nimekwenda kumuokoa ni nani. Akachukua tochi yake kijana huyu, akabadilisha mavazi yake, akawa anakwenda sasa anamulika mulika tochi kumtafuta pale pamweka, mara kashapasahau alimtupa sehemu gani, msitu ni mkubwa na ametoka umbali mrefu. Anamulika mulika tochi, mara wakati anamulika tochi, kumbe yule mama kule naye alikuwa anasota, kutembea hawezi, alikuwa anasota pale halipo, na kwa kuwa kauona mwanga wa tochi, mama akawa anasota kuufuata huu mwanga, anakuja anasota, na huyu kijana akawa ameshamuona mama yule, akawa anakwenda anamfuata. Wakati kabla hajamkaribia, mama akasema, wewe unanikuja kwangu, wewe ni nani na unakuja kufuata nini huku? Na kuomba. Yule kijana akatoa sauti akasema, nimekuja kukuokoa usiliwe na wanyama wakali hapa mwituni. Mama akasema, hapana, tafadhali na kuomba, kama kweli wewe ni mtu mzuri na umekuja kuniokoa mie, na kuomba mie usiniokoe. Mimi nimeletwa hapa na mwanangu mwenyewe, amekuja amenitupa hapa na mwanangu ameondoka. Ninachokuomba, nenda kawahi kumuokoa mwanangu. Yeye ataliwa na wadudu, huu msitu mbaya una wanyama, kamuokoe yeye asiliwe na wanyama, mie niache. Tuseme la ilaha illallah. Tazama huruma ya mama. Ingekuwa binti Nyemvule ingekuwaje? Ushajua mwanao kaja kutupa, leo anakuja mtu mwingine kukuokoa, alafu wewe useme usiniokoe mie, kamuokoe yule mwanangu aliyekuja kunitupa. Tazama huruma ya mama. Hao ndio kina mama ambao nafsi zao zimetangulia akhira, wakitaraji ya Mola kuliko ya duniani. Na hawa ndio kina mama waliofanya makubwa duniani. Tuombe na kina mama nyie mwe mfano wa mama huyu. Tuombe kina mama nyie Mungu awajalie kuwapa moyo kama mama huyu, lakini asiwajalie moyo kama mke huyu wa kijana huyu.
Na sisi vijana Mungu asijalie kuwa na roho kama kijana huyu. Inshallah tukiwa tunaendelea kwa kujua shida na matatizo yetu, akatuandalia haya. Kwa hiyo kama ndio umekuja leo ama siku ile ulikuja lakini leo labda umepoteza, kama huyu aliyepoteza hapa, basi nenda pale mlangoni, utapatiwa tarasimu yako uweze kukaa nayo. Utamuomba shehe karatasi nyingine ya kawaida, utaandika matatizo yako. Una biashara haitoki, andika. Una washawi wako unawajua kabisa, waandike. Ndio, ila wewe unawajua tu. Unamjua mzee Pengo ndio anakuroga, mwandike kwamba mchawi wangu mzee Pengo, andika. Unajua mchawi wako ni jirani yako, andika kwamba huyu ndio mchawi wangu, kisha utaambatanisha na hiyo tarasimu. Muda wake wa dua ukifika, maelekezo mtapatiwa. Maji tunaelekeza namna ya kwenda kutumia majumbani, kadhalika mafuta tumeelekeza namna ya kwenda kuyatumia nyumbani. Kwa wale ambao walisahau, walighafirika, wakawa wamepoteza kumbukumbu, hawajui yanatumikaje, mliambiwa kwamba maji yale mnakunywa kwa yale matumizi ya nyumbani. Na hata leo chukua na ya kwenda kutumia nyumbani. Chukua ya hapa kwenye dua, chukua na ya nyumbani ukatumia na familia yako. Unakunywa, unaoga, unamichamicha kwenye biashara yako, kwenye chumba chako. Haya ni maji tiba, maji dawa yanayokwenda kufungua matatizo yetu yote. Tuseme la ilaha illallah. Kwa hiyo wale ambao walipata maji matumizi ni hayo, na wewe ambaye hujapata endelea kuchukua maji kwa uwezo wako. Niliwaambia hapa shehe anawapa bure kwa huruma yake. Shilingi 1000 ni sawa sawa na bure tu. Chukua maji hayo yakakusaidie. Mfanya biashara, mfanya kazi, mama wa nyumbani, nenda katumie. Lakini pia mafuta hayo chukua chupa 2, 3, 4, 5, kaweke nyumbani, yatakusaidia hata kama Sheikh Sharifu atakuwa hayupo. Nimewaambia Sheikh Sharifu anahitajika kila kona. Msije mkashangaa leo mkasikia kesho yuko Uingereza, mkasikia kesho kutwa kwa Marekani, nyie tayari vibwengo watawasumbua, ye hayupo. Tulikwenda Omani kule, mfalme akasema uondoke na binti yangu na kuozesha. Sheikh akasema bado mtoto, tumsalie Mtume Muhammad. Akasema mimi bwana kuoa sitaki, bado mtoto. Kamkataa mtoto wa mfalme kule Omani. Lakini kwa nini amekataa? Anajua bado ana kazi kubwa na nyie. Angeoa mtoto wa mfalme kule Omani, asingerudi, angebaki Omani. Haya, nyie mngempata wapi? Mngemfuata eh? Alhamdulillah, alhamdulillah. Kwa hiyo mwenyewe akaona hapana, kaambia shehe, mimi nafanza dua naenda zangu kule, nina watu wengi wananihitaji. Kwa mafuta haya chukueni kwa wingi, ili akipata ziara za miezi miwili, miezi mitatu, mwaka, hayupo Dar es Salaam, nyie bado mna tiba yake. Tuseme la ilaha illallah. Na matumizi ya mafuta mmeambiwa, unafanya biashara, nenda kamichemiche kwenye biashara yako, uchanganya na maji kidogo, ukichanganya na hayo maji ya fatu itakuwa bora zaidi, unamichamicha kwenye biashara yako, nyumbani kwako, kwenye zile pembe, juu ya dari, nyumba yako yote zungusha. Hiyo ni tiba kubwa kabisa. Lakini kwenye mwili wako una matatizo ya kijini, uliambiwa upakae tundu ngapi? Tundu ngapi? Si tunazijua? Maana kuna mwingine hapa alikuja akasema, akajihesabia tundu 7 zile, akapata na macho, jicho la kulia na la kushoto. Sasa nikashangaa, nikamwambia kwambia jicho nalo tundu nani? Tukawa tunajiuliza hapa, huyu kaelekezwa na nani kwamba macho nayo tundu? Kwa hiyo usiende kupaka kwenye macho kama tundu. Macho unaweza ukapaka kama unaona una tatizo la macho, ndio unakwenda kupaka paka kwenye yale macho yako. Lakini maelekezo kamili upake kwenye tundu 7. Kwa wale ambao hawazifahamu, twende tukazihesabu pamoja hapa. Tundu ya kwanza ni pua yako, eh? Ya kulia na ya kushoto zinakuwa ngapi? Pua ya kulia na ya kushoto tundu ngapi? Sikio la kulia na la kushoto tundu ngapi? Zinakuwa ngapi hizo? Na mdomo ngapi? Zinakuwa ngapi? Tumemaliza inshallah. Kwa hiyo nataka upake eh? Mnasemaje? Bado ngapi? Bado mbili. Sasa Hizo mbili mbona mimi sizijui? Sasa hizo mbili hizo, baada ya kuzipata hizi tano, hizo mbili hizo, utakaporudi nyumbani ukachukua ndoo yako ukatia maji ya kuoga, ukaweka maji yako ya fatuhu, ukachanganya na mafuta yako kwa ajili ya kwenda kuoga. Ukishavua nguo zako kule bafuni, zitafute hizo tundu mbili mahala zilipo inshallah. Na? Inshallah. Nimeeleweka vizuri eh? Kwa hivyo inshallah tuhakikishe sote tumepata maji, sote tumepata mafuta. Sasa hivi moja kwa moja tunakwenda kuanza dua zetu. Nilisema tupate maji, mafuta ili kuwa na utulivu. Wakati dua inaanza, asiwe mtu anazungumza, asiwe mtu anapita pita, asiwe mtu anafanya hivi na vile. Ndio maana nikasema kwanza tuhakikishe wote tunapata maji na mafuta. Kama wote tuko tayari, tuanze kuingia kwenye dua. Ukumbi wa pili shekhe, kuna mtu kule? Ukumbi wa pili kuna mtu? Inshallah ukumbi wa pili uko, fanya haraka, hakikisha watu wanapata maji na mafuta ili tuanze kuingia kwenye dua. Na hapa naona sasa utulivu unakwenda kupatikana.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati, saidie wakati.